Na ama ndugu zangu wa Kenya. Na mandugu zangu, nataka munielewe. Umejua sasa hii watu wengine wanakataa mambo ya budget ambayo ilisomwa na John Mbadi pale parliament. Mimi nataka niwaambie hapa. Ukiona mimi kama Engineer Kevin na support finance bill, hiyo kitu iko sawa kabisa. Na wewe kama hutaki, najua Kenya tulizaliwa kupinga. Haswa Wajaluo, Mluhya, sasa hivi mmefundisha mpaka Wakikuyu kupinga. Mmefundisha Wakikuyu kupinga sana. Sasa hivi wanapinga kila kitu. Hii finance bill ndio bill ambayo ni mzuri, ambayo imeletwa kwa Wakenya. Imewekwa inalingana na Kenya vile Kenya inasonga na maendeleo ambayo itakuja kufanywa. So wale ambao wanapinga finance bill, my friend, don't waste your time. Hii imeshapitishwa na tutapitisha na hakuna maandamano na tuwezi reverse na itaendelea na tumeshapitisha. My friend, ingekuwa Raila Amolo Odinga angekuwa yeye ndiye angetusomea. This time round mimi nimesoma peke yangu from one to last. Sijai soma finance bill, sijai soma. Baba alikuwa anakuja ananiambia engineer ni mbaya, tunaenda. Ni mzuri, tunaenda. Lakini hii nilisoma nikakaa chini kama engineer nikasoma one up to last. So hii huwezi kuja kunidanganya. Najua mali ambayo tax ilipunguzwa, najua mali ambayo tax iliongezwa, najua barabara gani itatengenezwa kama huku kwetu. Hii ndio finance bill nimeona itakuja kujengewa sisi pale kwetu pale factory ya samaki. Alafu wewe unataka nikuje nipige kelele Jacaranda ati finance bill ni mbaya. Ati bado nikuje Jacaranda nipige nduru Jacaranda ati my friend. Kuna barabara kwetu ambayo mali natokea nyumbani ushago. Imewekewa pesa almost around kitu kama 350 million. Hiyo barabara hapo, by the way, hata sikuwa najua hapo kuna barabara. Imewekewa pesa mpaka leo. Itakuja kujengewa lami kutoka kwetu mpaka kuelekea Kisumu. Alafu nataka nikuje Jacaranda ati nipige finance bill. Aje wewe pinga tu. Umezoea shida. Hatuwezi pinga finance bill na tutakubali maandamano. Ni maandamano ya Rigathi Gachagua ama nyinyi ambao mnapinga serikali hapa. Kama unataka kufanya maandamano, ruka na bibi yako kwa nyumba. Chukua mtoto yako, bibi yako, leta wazazi wako nyumbani, kaa naye kwa hii single room ambayo unakaa. Ruka hapo ndani upige nduru na urekodi na upost. Lakini kwa hii barabara hatuwezi ona mtu hapo. Nataka kurudi kwa siasa. Hii mambo ya Kalonzo Musyoka na William Samoei Ruto. My friend wa Kenya, wacha leo niongee ukabila. Sijaongea ukabila. Nataka munisamehe leo. Hii mambo ya siasa ya Kenya, mali ambayo tumetoka, my friend, ni mbali sana. Hii Kenya hii mambo ya siasa ya Kenya, wale ambao wamekufa juu ya siasa ya Kenya ni Wajaluo na Mluhya. Hao ndio wamezikwa wengi sana juu ya politics ya Kenya. Yeah. Hao ndio wameteseka juu ya politics ya Kenya. During election, Wajaluo wanakufa, Waluhya wanakufa. My friend, mimi nataka niwaambie hapa my friend. Mimi nashangaa sana na wale ambao wako hapa. Nashangaa sana na wale ambao wako hapa. Wajaluo na Waluhya. Ati bado mnakuja ati unapinga serikali. Wewe unakuja unapinga serikali. Serikali ambayo at least inakuletea ile kitu ambayo unataka. Hata kama ileti, lakini ile uchungu ambayo tuko nayo. Uhuru Kenyatta aliongea hawa ndugu zangu. Aliongea na hawa ndugu zangu kutoka pale nini Central. Akaambiwa nyinyi mpigie Raila Amolo Odinga, at least maisha yenu yatakuwa nini? Nzuri hata kuliko William Samoei Ruto. Hao walikataa. Hiyo wakati mlikuwa tutuzi sisi, oh engineer, hujakatwa. Raila Amolo Odinga, ke si mara nani? Omosi Walawa, hujakatwa. Nuru Okanga, hujakatwa. Mimi nataka niwaambie hapa. So hiyo nyama ambayo imekatwa, endeni wapige kura. Hiyo kujakatwa mnasema endeni hiyo nyama mchukue, iwawekee kwa ballot box mpige kura. This time round mtajua wala wala nyama wako na kura kuliko wala wako na nyama. Wale wako na nyama wako na kura kuliko wala wala nyama. Umejua tumenyamaza, mnafika sisi ni wajinga. Hadi sasa ati mumetoa pesa yenyu kukuja kupiga sisi, kubribe Waluhya, kubribe Wajaluo ambayo wakuja wasaidie.
Because mnajua Mjaluo akitoka barabara kama mimi kifua yangu ati niko mbele alafu mnapata nyuma nipigwe risasi. Hatutakubali Mjaluo akufe kwa barabara. No.
Waambie.
William Ruto ndio president mpaka 2047. Kama hutaki
Ama.
wewe mujitenge, mujitenge malimuko, mujitenge na Kalonzo, muende mukue Central Republic. Tutakubali,
Inua mikono yako juu, sema:
lakini si Kenya.
Jioni ya leo naomba
Hamwezi pinga kama mko kwa serikali ati munapinga ati munataka ni nyinyi pekee yenu mkuwe president Kenya hii. Lazima pia mrespect William Samoei Ruto. Alizaliwa na maskini. William Ruto hata babake tujui mpaka leo. A son of nobody. Lakini nyinyi mnakuja ati mnaweza kutusi yeye because hamjui baba yake. Ama mnaweza kutusi yeye because mama yake hajui Kiswahili.
We give you glory.
Hata mimi kama engineer, William Ruto amenipea hope. Najua kesho kutwa William Ruto akitoka kwa kiti, hata mimi naweza kuwa kiongozi. Si lazima baba yangu kuwe deputy president, ati baba yangu kuwe president ndio nikuje nikuwe mbunge ama nikuwe rais wa Kenya. So mimi nataka niombe mandugu zangu kutoka Central Kenya, mstyle up ki politics. Hamjui siasa kuliko Jaluo, hamjui siasa na siasa ya Kenya.